Sasa ule beshte yako, ule mtu uliniambia umempatia 1M akaenda na mizigo zako, unataka kumwacha aende tu hivyo?
Kiaje? As in?
Ule uliniambia ulimpatia mzigo akazipunguza na zilikuwa mzigo za 1M.
Oh.
Mm.
We, sasa mimi nitafanyaje? Tutafanyaje?
Sasa ndo niambie juu haiwezi enda hivyo. 1M pesa mingi sana.
By the way, 1M ni pesa mingi. Hatuwezi achilia hivyo juu inaweza tusaidia mahali.
Ukiongezea na ingine unaweza. Mm. So umeamuaje?
Tufanye hivi.
Mm.
Huyo msichana anafaa atafutwe, si ndio?
Nafaa tafutwe.
Juu ni mjinga, huyu ni mjinga. Hata hana nini? Hana mahali anaweza jificha tu mbali. Tunaweza mshika.
Hakuna, eh.
Ni fala tu fulani, mrefu mweusi, hata ukimwona huwezi, yani huwezi mtamani. Kimtu kirefu kieusi kinakaa tu na nguo, akichange hata manguo. Kinashindia tu nguo moja.
Nalienda na mita yako moja na unataka kumridhikia hiyo mita moja ile.
Imagine.
Unajua hiyo mita moja ukiongeza ingine inatupeleka mahali bado.
By the way, huyo mjinga atafutwe.
Ama unaonaje? Inafaa tafutwe.
1M si pesa kidogo.
Si kidogo.
Si pesa kidogo.
So umeamuaje?
Atafutwe. Si watu wako wako ready.
Wako ready, si nimekuambia mimi nishajipanga.
Thank you. Ah. Huyo mtu lakini mjinga. Ushaiona mtu mweusi?
Mm.
Mrefu anatoshana Maasai, hata sijui anatoshana nani. Ah, Sudanese, hata anafanana na Sudanese. Juu ni mrefu mweusi. Nguo hachange. Na imagine ni DCI, imagine.
Na kona mita moja na DCI. Hiyo ndio inafaa tumtafute bado. Haizi enda na hiyo pesa yako hivyo.
Atafutwe. Na kwa hiyo niko na plan.
Niambie plan yako ni gani?
Uniambia kama itaingiana.
Sawa.
Kwa bank account yako uko na pesa ngapi?
Mimi niko na 20M.
Wow. Na mimi niko na 40M. What if we combine? Itakuwa ngapi? 60.
60 na bado hiyo 1 mita ingine yenye iko na huyo DCI.
Thank you.
Si unaona nimekwambia tukiongezea itashtua rangi.
Aha. Wow. Nilikuwa nataka hivi.
Mm.
Tununue nyumba, si wawili. Si uliniambia unaweza tamani kuingia kwa job yangu, azini ufanye hii kazi nafanyanga.
Tushikane. Eh, nimekwambia yangu nataka kuquit.
Aha. Tunaweza nunua nyumba tukae wawili.
Ikuwe kaa tuna nini?
Ehe, tusaidiane. As in, hata usiquit ile yako ya nini, ile ya sijui human trafficking, usiquit.
Ya. Mm.
Nataka tufanye hizo kazi mbili.
Zote mbili tushikanie.
Tushikane tu hivi, thank you. Hivyo sasa.
Tunapiga deal mbili wakati moja.
Eh, tutasaidiana. Alafu hivi, si umesikia nini?
Mm.
Ama boys wangu ni watiaji akina Victor nini.
Eh, najua aliniambia.
Nataka ulete hao maboys wako. Si unajua na kutrust. Hao watu wako si ni wazuri.
Vibaya.
Wakam, tukae na wao.
Mm.
Tukulage deals zetu na wao. As in, si ni watu unaweza trust na wanakutrust.
Sasa unataka kusema bodyguard zangu na bodyguard zao watu wa combine tuko tunakaa.
Ah, ah, wangu hawayupo. Juu mi wangu siwezi wa trust.
Ah, sana leta tu wangu.
Wako. Eh, tukae nao kwa hiyo mansion tutanunua. Tutanunua nyumba.
Mm.
Sasa deals zetu zitakuwa tunaifanyia kwa hiyo nini, kwa hiyo nyumba. Na bado tunaendelesha nini biashara zetu.
Biashara hiyo zote mbili.
Zote mbili. Si umesema unatamani yangu na mimi nataka tu hiyo yako ndo tutoe pesa hii side yako na yangu.
Eh. Nimekuelewa.
Thank you hivyo sasa. So hiyo plan unaichekiaje?
Iko sawa, nimeona hiyo plan iko sawa. Juu tukicombine hizi vichwa mbili tuta make do.
Mm. Uh-huh.
Tuta make do fine.
Mm.
Alafu bado revenge yako bado itaenda tu fine.
Mm. By the way.
Ama unaonaje?
So mi iko sawa. Iko sawa. So ni kuanzia lini? Nataka hiyo pesa tuinini, tuende kwa bank tutoe kwanza, tutafute nyumba, si ndio?
Mm.
Alafu maboys wako uongee na wao, alafu wakuje mimi niongee na wao.
Hawezi kataa, hawezi nipinga, si unajua mimi ndo kusema.
Ah, najuanga. Aya, Ni kuanzia kesho. Kesho asubuhi tunaamka tunaenda kutafuta nyumba, si ndio? Alafu nini? Kesho kutwa maboys wajipange, nitawapanga. Kama utakuja nao kesho nitawapanga.
Sawa.
Vile tutatafuta nani Beka na Brayo.
Na Brayo, tunaanza na plan gani kwanza?
Hizo vichwa mbili. Hiyo ya Brayo na Beka.
Hiyo ndio inafaa ianze.
Eh, then tuende ya nani?
Huyo Victor.
Victor, alafu tuende milioni yangu moja.
Milioni yako kwa huyo DCI mwingine.
Thank you. Tukimalizia, tukifanya tu hizi tutakuwa tuna plani ingine ya kuingia kwa gava, ndo tufanyie mzae wangu revenge.
Tukishamalizana na hiyo ndo sasa kwa gagava. Sawa.
Si ndio?
Nimekuelewa eh.
Mm. Ya inaingiana by the way.
Iko sawa, tukishikana wawili tuta make it.
Woku utaniangusha. Juu hapa tuna.
Tumikia pesa, unasikia?
Na bado inafaa kuwa na trust issues. Isikuwe ati tuna nini tuna join alafu bado tunaenda bado kombo kombo.
Mhm. Uh-huh. Thank you.
Oh, ni trust mi sikutrust.
Eh, uh-huh.
Naona hapo siwezi endelea.
Mi nakutrust na pia wewe unanitrust. Oh, sijui, labda uniambie.
Mi nakutrust.
We. Uh-huh.
Nimekwambia nakutrust.
Hii ni biashara mpaka tutrustiane.
Eh.
Mm. So, masira niko na mingi. Utaziona tu utafaint. Ushaiona nini? Zinaitwa aje?
Maps ndo nataka kuja hata unitambulishe kwa hizo kuna zingine hadi sizijui jina.
Utaziona, watu wangu watakuonesha. Niko na msichana anafanyia kazi huko kwa kampuni, anazijua zote. Pia mi zingine sijuangi.
Ndakuja unitambulishe kwa huyo msichana.
Mm. So, mm.
Tutafute pesa sasa tukifanya hiyo revenge.
Sasa huyo mtu ameniudhi. Sikuwa najua, hata wewe ndo unanikumbusha. Mi hata sikuwa nadhani anaweza fanya revenge.
Si ndio umeniambia sijui alienda na 1M.
Wane.
Nashinda tena bado unataka kumrivikia 1M ende tu hivyo.
Na akaenda tu hivyo, imagine.
Kama hizi rudisha 1M, pia yeye aingie kwa nini?
Mm.
Si ndio?
Si ndio? Hiyo iko sawa.
Mm.
Wa, milioni si kitu kidogo.
Sa alafu
Ati?
juu tumekaa hapa sana tunapoteza time ya kukaa na makastoma bado wengine wanataka kuja
Mm. So ni kufanya nini?
tumekaa sana.
Tujipange saa ndo tutoke.
Mm.
Mm. Tumesema ni lini?
Tujoin
Kesho, kesho.
tuko timu moja eh.
Tukue team. Kesho ni kuchukua pesa kwa bank.
Twende tuae nyumba, tafute nyumba tukiwa tu tunaishi.
Uh-huh. Mhm.
Eh, tunaishi tukibonga.
Alafu tukiingia hapo ni plans tupu, deals zivane.
Plans tupu, si ndio?
Hapa tunatafuta pesa eh.
Mimi tu na wewe pesa.
So kitu ya kwanza Beka Brayo. Victor, DCI, alafu tumalizie na mzaa.
Mm.
Hao ni watu wangapi?
Hapo kwa gava. Usisahau bado revenge ya babako inafaa kuja.
Sasa ndo nasema ndo itakuwa ya mwisho.
Ya, hiyo ndio itakuwa ya mwisho.
So hata nimechoka. Leo
Ka V8 kangu kako hapo nje kameharibika nje, so
kanini?
unitambulishe kwa mechanic wako anisaidie kutengeneza nje ka V8.
Wow, hata ushanunua V8.
Si ndio? Siku hizi ni kubadilisha tu madinga.
Mm. Wow, heri wewe. So
Leo Monday ukitembea na hii Tuesday umeenda na hii.
mi niko na Range Rover, naweza kupeleka kwa nini kwa mechanic wangu. Anaweza
Haina mambo, ka engine kamenini.
Ai, hiyo tutaplan.
Mm.
Tukitoka si tutaenda na wewe.
Taenda haina mambo.
Mm. Mi na plan nichukue nini Rolls Royce hii mwezi.
Hii mwezi na hiyo Rover unaipeleka?
Yangu nikaime. Eh?
Hiyo Range Rover unaipeleka wapi?
Si nitakuwa na mbili. Though niko na kengine kadogo. Tatu.
Ko sawa.
Mm. Gari tutanunua. Ngojea tu.
Lazima kila mtu akuwe na BMW.
Sasa tukiwa tu hivi team. Pesa.
Mm.
Pesa. Ngojea tu. So, umesema unataka kuona mechanic wangu?
Eh, mechanic.
Yeah, haina shida. Wewe ananitengenezanga ni mechanic mzuri sana.
Unajua mimi ni mgeni hizi area, sijajuana bado na hao mamekaniki wa huku.
Oh, sijali.
Unaweza pata mechanic mwingine akutengeneze, akuharibie badala akujengee.
Anakuharibia. Mm.
Sasa unaona itakuwa vibaya.
Nakuelewa.
Mm.
Sijali kuhusu hiyo. Mhm. Alafu kuna hii nini? Umeiona?
Nini hiyo?
Kuna hii gari mpya imetokea, sijui inajiita aje.
BMW ama ni gani hiyo?
Thank you, ndo hiyo.
Sio ndio imetokea sahii.
Hiyo na plan kuishika very soon.
Sasa tukimake deal zikiingiana, tukipiga shughuli wawili, si wewe utakuwa na yako na mimi na yangu ama?
Mhm.
Eh.
Wow. Nataka kuishika. Hiyo mkia. Wewe ngojea tu.
Sawa, haina mambo.
Haya. Huyo bodyguard wako anaitwa nani?
Marcus.
Make sure kesho umekuja naye juu ya security. So unajua sini na matycoon.
Lazima nikuje na yeye. Lazima nikuje na yeye.
Hey. Ehe.
Unajua ndo anani drive.
Mm, wow.
Ni venye tu sahii ameenda shughuli zake.
Mi najidrive.
Na unajidrive?
Mi sitaki mambo mingi.
Mimi ni ana ni drive.
Ai.
Mm.
Hiyo ni poa. Sasa niambie before tutoke.
Kuboeka tu. Hizi area zako nimezipenda zimetulia.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu kuna na hapa juu naweza kukunywa ka wine. After nimekula lunch naenda hapa juu tu, si mbali.
Wapi hapo? Si mbali na hapa.
Mm-mm.
Kitoka tutaenda hivyo basi.
Wow, ni sawa.
Bill is on me.
Hata mi nimebuy lunch.
Sasa hiyo itakuwa yangu.
Mm. Kuna wine mzuri hapa sana.
Tutaenda tukunywe mbili tatu.
Unajua wine inakuanga mzuri juu ya digestion.
Ya.
Mm. Naendanga hapo na waste time, kuna wifi, kuna nini.
Ni sawa.
Ni TikTok. Ama wewe si wa TikTok?
Mimi wa TikTok. Kupitia pitia tu, si ila ati ile ndani tumeingia ndani kabisa hadi unaji TikTok wewe mwenyewe.
Najua. Aha. Mm. Ah, ah, hata mimi hapana ni kupitia.
Kupitia pitia tu. Sasa unajua hizi kazi tunafanya huwezi jianika tu hadharani bado.
Mm. Mm.
Sasa tumeongea mingi.
Haki leo. Hata sisikii kukuacha though tunaenda na wewe.
Sasa tumeongea mingi sana.
Leo ni mimi na wewe.
Si tutakuwa tu na we milele.
Mm. Ja tu kesho dili ingiane.
Dili ingiane ni hivyo.
Mm. Naki hope hatutakuwa na nini.
Haiwezi. Sasa pesa ndio ina haiwezi, lazima hapa tutrustiane.
Na trust issues juu we.
Kama ni trust au ni trust, hakuna venye tunaweza nini.
Mm. Mm.
Hiyo ni kudanganyana, si ndio?
Mm. So mpaka ukuwe na trust. Ndo kazi iendelee.
Ndio kazi iendelee tu fine.
Mm.
Tukitengeneza pesa lazima kuna trust issue.
Mm. Leo nimechoka though siko busy leo. Leo kazi yangu iko tu sawa, siko busy sana.
Hadi mimi leo siko busy.
Toka hapa ni kawaii, wifi kidogo hapa TikTok.
Kujibamba bamba tu.
Niende simo, kuna simo huko chini, ushaienda huko ama huko hata hujui wewe?
Sasa wewe huko ndo mwenyeji.
Ah, usijali ndakuonesha tu huku mashimo.
Sasa ndio unanitembeza.
Wa, kuna swimo tamu pale chini naendanga hapo tu. Kutulia.
Breeze tu.
Mm.
Tutaenda.
Mm.
Najua ukiwa na dola lazima hizi vitu lazima tu enjoy life, si ndio?
Hey, pesa ni ya nini?
Usingoje kupewa.
Mm. Ah, so siku kamekuwa tu hivyo, nimefurahia kukuona.
Hadi mimi nime nice, tumeshare yenye tulikuwa tushare.
Mm. Eh.
Nakaa tunge meet, tungekuwa na hizo deal bigi bigi sana.
Aha. Okay. Mm. Oh, hicho kimtu kirefu kieusi.
So lazima tumtafute.
Mm. Hicho kieusi kirefu.
Asidhani umesahau. Wao naona umenyamaza, nadhani umesahau.
Hata naona nimesahau. Ananiona mjinga mahali yako.
Lazima tumtafute.
Mm. Ananiona fala by the way. Nimemnyamazia tu hivyo. Na mi ni nani? Queen wa Murang'a. Anijui.
Lazima ni venye uko na backup, ndio mimi hapa nishafika.
Mm. Mm. Yaani mtu tu anatoroka na mali zangu.
Lazima tafutwe.
Imagine
Hivyo tu kiujinga ujinga.
how? Hata mi ni mjinga. Siamini. Imagine kaa si wewe
Ni venye hukukuwa king.
kama si wewe ningekanyagia tu hiyo story.
Hiyo story ingeisha hivyo 1M unaacha inaenda tu hivyo.
Mm. Imagine. Imagine.
Mimi sina kuambia mi yangu hata kaa niko boli. Inarudi.
Acha hizo na wewe kuku.
Ai. Pesa inatoka mbali.
Ah. Sijui ni venye nimezoea pesa hata sishtuki.
Ni venye umezoea kushika mamita ndo maana.
Mm.
Wewe unajua sasa mi kazi yangu pesa inatoka mbali.
Mm.
Mtu hawezi kula pesa yangu soft.
Mm. Wow.
Unajua ulizaliwa kwa do, umelelewa kwa do.
Mm.
Huoni hasara dikia. Lakini mimi ni hustler, lazima tuonyeshe.
Mm. Nakuelewa, nakuelewa.
Eh.
Ndo hakuna venye tutamwacha.
Hakuna.
Asante. Eh, umenikumbusha though.
Huku umesahau.
Kabisa, mi hata sikuwa na hizo story kwa akili ama kitu kaa hiyo.
Ona na hiyo 1M tukiongezea na hiyo yangu 20M yenye iko kwa account yako umesema ni ngapi?
Mm. 40,
Ukiongezea na hiyo 1M inakuwa ngapi?
61.
Hebu sikia.
Mm.
Hiyo 6,000 imetufikisha mahali.
Wow. Mm.
Eh. Na akikataa kulipa si unajua dawa yake ni gani?
Acha kwanza hiyo M kwanza ndo tutalipa nayo au mabodyguard wako.
Akikataa kutoa si unajua dawa yake ni gani?
Eh, kichwa chini.
Hakuna kuongea mingi. Eh.
Thank you. So, kitu ya kwanza ni hiyo ya kina Brayo. Hiyo kwanza ikikamilika ni hivyo. Mi niko sawa, at least hata mwili yangu itarudi.
Ni hivyo. Iko sawa.
Hey, venye nasikia.
Ni stress ndio inakufanya hivyo. Mimi nilikuacha hivyo hivyo, mbona venye umeisha.
Huwa hazinitoshi.
Sikukuacha hivyo.
Hey. Lakini ni sawa tu. Kazi tutafanya. Ikikamilika. That's all.
Ni hivyo.
Kazi kazi, kutafuta pesa.
Sasa ndio tutakuwa tunasema hii jiji.
Mm. Tunavuruga.
Very bad.
Mm. Ah, yani hivyo, mi sina lingine, labda uniambie.
Mimi hadi sina kukwambia, vitu zote umeniambia, nishakwambia lifestyle pale nimetoka na hii nini yangu, biashara yangu ni faa. Nikwambia nimetoka nayo mbali.
Mm. Lazima tung'ang'ane juu lazima pesa.
Eh, lazima do.
Pesa lazima.
Bila do sasa ni
Mm. Mm. Ndio hiyo sasa. Tunafaa tupa. Ni saa ngapi hapo?
saa 7 na kubuli.
Wow, tunafaa tuende tukunywe kawaina hapa juu.
Masaa zinaenda haraka.
Mm. Sawa. Ni hivyo?
Mm.
Mi nimebambika kukuona.
Hadi mimi nimedai.
Kesho kazi ianze very early in the morning.
Mm. Si ndio?
Bank.
Sasa tunapatana wapi ama tu ni simu moja cash cash?
Si nitakutumia location, nitakupigia.
Sawa, haina mambo.
Oh. Ni sawa. Ah, kwanza tunaenda na wewe ama uendi?
Sinaenda.
Oh.
Simekuambia ko kanini kangu ka V8 nafaa unije. Kwanza bado hadi hujampigia huyo mekaniki wako.
Ah! Eti? Eh?
Mekaniki wangu simekuambia nafaa nitengeneze.
Hata ni hapa juu, si mbali maji.
Si mbali.
Ah ah, si mbali.
Sawa, tunatokanisha basi na wewe.
Eh. Oh, ni hivyo.
Tumekawia sana.
Aki.
Tumepiga stori mingi hadi zimeisha.
Mm, ona siku hizi yenye natumia.
Kesho ndio tamaa.
iPhone niliibiwa ya kwanza, siku hizi naji.
Lakini si unajua hii ndio yenyewe. Hizo iPhone ni za nyumba.
Eh. Ah, ah, naiachanga kwa nyumba, nimeibiwa ngapi? Mbili.
Mbili.
Eh. Sasa naiachanga kwa nyumba na kujananga kubangaiza. Sitaki mambo mingi eh.
Kubangaiza. Kwa sawa, mtu akone huko lakini unajua venye uko.
Mm. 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 Hivi, ni saa 7.
Ni saa 7.
Mm. Tunafaa tutoke.
Eh.
Mm. Hebu kwanza nipigie boys wangu mmoja hapa. Mwenye ako kwa nyumba, nimwambie niletee nini.
Hebu piga.
Hello. Yes, uniletee simu hapo kwa barabara. Sawa, sawa.
Anakaa.
Eh, tutapatana tu hapa kwa barabara.
Sani anatuweka hapa. Acha tumongoje kidogo.
Mm.
Akitokea akishafika anatudungia.
Mm. Homa imenikalia. Hey, acha tu.
Mbona si kunywa maji ya ndimu?
Nimekunywa iishi, sijui shida yangu ni nini.
Kama unakunywa vitu baridi sana.
I think nimekula ice. Wiki mzima nashindia tu kukula ice cream.
Eh, basi hiyo ndio inakuletea shida.
Mm. Hai.
Unafaa upunguze.
Mm.
Mm.
Acha tuone kaa atakuja. Ice. Siku hizi sijui niko na mimba ya ice. Nakula kula.
Labda.
Mm.
Kesho wenye si tukishamaliza kutoka bank.
Nikapimwe ama kwenda huko.
Eh. Labda unataka kutuletea junior.
Ah, nimekwambia mambo ya wanaume mimi hapana. Kwa hii bizna yangu ukiingiza mwanaume. Eh. Mm.
Watakufilisisha badala uendelee unafilisika.
Mm. Ah. Huyo boys wangu anaitwa Bena. Sikia.
Anakaa mseme kwambia anakaa.
Mm.
Tumgoje, tumpe time.
Mm.
Maybe kuna shughuli alikuwa anafanya kwa nyumba.
Eh, anafanyanga tu usafi huko.
Kama na usafi tu.
Mm.
Ndo sawa.
Hakuji. Anafanya nini? Labda anaosha vyombo. Jana hii wiki yote hata sijaosha vyombo. Na yeye amekuwa tu analewa pombe yangu kwa nyumba, imagine.
Labda
Kazi yake ni kuwatch TV na kulewa na kukula.
eh? Kwani umempatia hadi ya free kufanya kila kitu?
Ako free.
Sakisi kuna vitu ifai hadi kwa nyumba kama we uko.
Eh? Ati?
Kuna vitu ifai afanye kwa nyumba kama we.
Eh, eh. Hata leo asubuhi kwanza nimemsomea. Juu hakuna kenye anafanya kwa nyumba. Kazi ni kulewa, kukula na kuwatch.
Kama endelee na kazi, sasa unaona tukianza kuishi pamoja mtu kama huyo mimi siwezi endelea kunini.
Eh. Eh. Sasa itabidi tu tumemfukuza juu hakuna venye nitalipa mtu.
Mm. Eh.
Kazi yangu afanyi.
Hakuna kitu anafanya.
Sasa tugoje akuje.
Ni venye mmezoeana na yeye.
Though maybe ata change. Vile nilimgombanisha ata change.
Atachange kweli nashapenda starehe. Si unasema hadi anakunywanga pombe zako kwa nyumba.
Eh. Tukinunua wine kwa nyumba ndo huyo. Hana hata adabu, miguu tu kwa meza. Na remote.
Huyo akai sasa.
Mm?
Kwa Sasa anataka kukuoa.
Mhm. Imagine.
Na yeye ni mfanyikazi.
Hey.
Aje, mi kwanza mtu siwezi kalishana na yeye.
Anakaa ni kani kwake na si kwake.
Siwezi. Si tumeongea sana, masaa imeenda.
Mhm. Mm.
Tutoke basi hapo nje tuone kama tutapatana na yeye.
Mm, sawa.